TUSHIKAMANE na swala. Swala ndio ibada ya kwanza itakayoulizwa yaumul qiyama. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatuhu. Jambo la kwanza atakayoulizwa mja siku ya kiyama ni swala yake. Tukifufuliwa sisi tutaulizwa kuhusu swala zetu. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Ile swala ikawa ni mzuri, ikiwa ni mzuri ile swala, basi amefaulu na amefuzu. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Ikiwa ni mbaya swala yake, basi amekosa huyo na yuko katika hasara. Swala ikiwa ni mbaya, mambo mengine pia huwa ni magumu. Itabidi sasa kutafutwa ibada zingine ziangaliwe kama zitajazwa jazwa katika ile swala. Lakini jambo la kwanza ni swala ambayo utaulizwa ayuhal mu'min. Kwa hivyo tushikamane na swala. Waamur ahlaka bisala, tumeambiwa waamrishe watu wako na swala. Wastabir alaiha, swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ugonjwa, yuko katika maradhi ya mauti yake, akifumbua macho, akifungua macho, akifahamu, yuuliza swala. Katika khutbatul wada atuhusia as-salatu wa ma malakat aymanukum, swala. Leo tumeipuuza. Leo swala imekuwa maskini. Leo swala imeatiwa wazee, vijana hatuko katika misikiti. Imekuwa kama klabu ya mpira, wale members peke yake ndo ni wale wale, wengine wote ni Ijumaa watakuja, ni Eid watakuja, ni kufiliwa watakuja, lakini hizi swala tano wanaoswali ni wale wale, maratib ni wale wale. Lazima tufanye kampeni ya kurudisha watu misikitini, ya kuhuisha swala zetu. Leo misikiti iko mitaani lakini haijai. Hawa watu wako wapi? Misikiti iko mitaani lakini haijai. Wanaoishi mitaani wako wapi? Lazima turudishe alaka yetu na swala.